Kwa majina naitwa Asha Mkumba, ni mwenyeji wa Ifakara, wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro. Mimi kazi nilipenda. Halafu kwa familia yangu kama kazi ya kurisi hivi, kwa sababu familia yangu yote iko hivyo na mimi katokea kuipenda toka niko nasoma. Na nikasema tu ipo siku lazima na mimi nitakuwa dereva. Kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka sasa hivi nimeajiriwa kwenye kampuni ya Bravo. Alhamdulillah, maisha yanaenda vizuri. Kazi hii ni nzuri na wengi wanasema kuhusu kama hizi kazi ya udereva kwa wanawake kuna changamoto. Lakini mimi nasema changamoto hapana, bali ni wewe tu mwanadamu mwenyewe ambaye ulivyopangilia maisha yako yawe vipi. Kwa mfano kama mimi ni mama na nina familia na kazi yangu naimudu vizuri, changamoto zozote hakuna za barabarani na nafurahia kuwa na kazi yangu. Kazi ya udereva si kusema kama kuna changamoto ya kuhusu labda kwenye kuolewa kunakuwa kuna tatizo au familia huwezi kuweka sawa, huwezi kuishi na mwanaume. Hapana, ni makubaliano tu. Wewe na mfano kama mimi nimekubaliana na mume wangu, nafanya kazi na yeye anafanya kazi zake na kila kitu nyumbani kinaenda kuhusu familia yangu, watoto wangu na uwezo wa kuangalia familia yangu hata kama niko mbali, niko na binti wa kazi, basi maisha yanaenda sawa, hakuna tatizo lolote. Hata mimi siku za nyuma kabla sijaingia kwenye udereva nilikuwa nahisi hivyo. Watu wanasababu watu wanaongea, madereva si wanaume wakifika sehemu wanapaki. Na hilo swali nishakuulizwa hata mimi pia baada ya kuingia kwenye udereva, watu wakauliza, "Kwa na wewe una tabia kama za wanaume wanaofanya wanaume madereva?" Ila kwa mimi kwa sababu nasafiri nao, tunaona na kampuni nyingi nyingi za magari barabarani, lakini hicho kitu hapana. Hicho kitu ni hapana, ila changamoto kubwa iliyopo kwa sisi wanawake. Sisi wanawake wakimuona mwanaume ni dereva, wanawake wenyewe wanaona kama si ni mtu wa design gani. Kwa hiyo situation kwa hivyo mwanaume apate kazi dereva kwa sababu ya kutongoza mwanamke, kwa sababu wao wanamchukulia dereva sio kama si mtu gani. Mimi hapo nashindwa kuelewa. Lakini changamoto kubwa ni wanawake wenyewe. Mimi wito wangu kwa wanawake wenzangu wasiogope. Kazi ya udereva ni kama kazi zingine zozote za huko mtaani, maofisini. Yaani haina shida yoyote. Wito wangu naomba wadada wenzangu tuelimike, wamama wenzangu tuelimike, ili mjue kwamba kazi ya udereva sio kazi ya uhuni, na wala ukifika sehemu ya kituo ukipaki kujipooza, hapana. Wito wangu naomba tuelimike tu yani. Tukishaelimika basi tutajua. Umeona? Wito wangu mkubwa, karibuni Bravo wadada, msishangae na wala msisite. Hii kazi ni nzuri mno. Hata mkifika wenyewe mtaenjoy. Karibuni sana.